Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Habari ya muda na wakati kama huu, nami nakukaribisha katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni dakika chache sana zinazokuletea matukio, lakini pia habari na mkusanyiko wa kila burudani zinazojitokeza katika nchi ya Tanzania, lakini nje ya mipaka yake. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza wengi sana, ambao kwa namna moja ama nyingine hata hawakutarajia kama ili jambo lingejitokeza, ni juu ya ile kauli aliyoitoa leo Freeman Mbowe. Huyu tunajua kabisa ni kiongozi mkuu wa chama cha upinzani nchini Tanzania, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambaye ametoa tamko ambalo kwa namna moja ama nyingine litakuwa ni wake up call, ama itakuwa ni kama kuwaamsha wadau na wanachama wa Chadema kwa kila alichokisema kwamba yeye kipindi chote alichokaa gerezani wala hakukipoteza. Ambako amesema mwenyekiti huu wa chama cha Chadema Freeman Mbowe amezungumza na vyombo vya habari kwa urefu kidogo, na alifanya mkutano wake jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Chadema, ambako amesema muda wote ambao yeye alikuwa gerezani amejifunza vitu vingi sana na kwamba hakupoteza muda, kajifunza upendo, msamaha na stuff kama hizo. Amesema niwahakikishie tu Watanzania kwamba dunia na dunia yote kuwa sikupoteza zile siku ambazo nimezitumikia nikiwa gerezani. Alisema yeye hizo siku alizitumia kujiimarisha kifikra, lakini pia kimtazamo wake binafsi. Hata hivyo ilimpa moyo wake nafasi ya kubadilika zaidi, kwa sababu hakuwa sehemu ya mateso kama watu wengine wanavyochukulia. Amesema yeye anatangaza kumsamehe kila mmoja ambaye kwa namna moja ama nyingine anaweza akahisi kama aidha alimkosea ama alifanya namna yoyote ile ambayo yeye angejisikia vibaya, kwa sababu yeye ameshasamehe na anawaomba wanachama wengine wa Chadema basi na wao wapitishe msamaha kama yeye alivyosamehe. Lakini hii inakuja siku chache kabisa mara baada ya kutanguliza msamaha wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye amekuwa mfano mzuri zaidi wa kuunganisha pamoja nchi ya Tanzania. Hebu ngoja kwanza tumsikie Mbowe alafu tutaendelea zaidi.
Kujiimarisha kifikra, kimtazamo na hata moyo wangu umebadilika sana. Nimesema na nasema tena, natangaza msamaha kwa yeyote ambaye nafikiri alinifanyia baya. Sina chuki wala sina kisasi. Na waomba wanachadema wenzangu tusiwe na chuki na yeyote katika mapambano haya, kwa sababu mapambano haya ni kupigania uhai wa watu, ni kupigania ustawi wa watu, na kamwe hatuwezi kutafuta ustawi wa watu wakati tunautafuta visasi. Visasi sio utamaduni wa Chadema, sio utamaduni wa Mbowe, na azma hiyo naithibitisha zaidi baada ya siku zangu. Nimekuwa gerezani kwa muda mrefu, lakini nimejifunza mengi sana. Niwahakikishie Watanzania na dunia yote kwamba sikupoteza zile siku. Nimezitumia kujiimarisha kifikra, kimtazamo na hata moyo wangu umebadilika sana.
Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, ambayo imekuja hivi karibuni leo tu alipofanya mkutano na vyombo vya habari. Huu umekuwa ni mkutano wake wa kwanza kabisa tangu ametoka gerezani, na alitolewa kwa dhamana kabisa ama kwa ile nguvu ya kisheria ambayo anayo Mheshimiwa Rais. Na mara baada ya kutoka gerezani aliitwa Ikulu kabisa, wakazungumza, na naamini ni mengi sana ambayo aliyazungumza. Na hii inakuja kipindi ambacho najua ni wengi hawawezi kuamini kinachoenda kuendelea sasa hizi nchini Tanzania, pale ambapo upinzani na chama tawala wanakaa meza moja na kuzungumza. Ilikuwa ngumu kidogo, lakini kwa sasa kupitia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imekuwa ni nafasi ambayo upinzani hauioni serikali kama adui mkubwa tena ama Serikali kumuona mpinzani kama adui mkubwa kwa upande wake. Na moja kati ya vitu ambavyo ameagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuleta utaratibu maalum wa vyama vya siasa kuendelea na mikutano yao ya hadhara ili itangazwe rasmi kwamba kama wataruhusiwa au la. Lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo wanasiasa wengi wamekuwa wakizungumza ni kwamba ni mwelekeo mzuri zaidi wa kisiasa nchini Tanzania. Hii inakuja kipindi ambacho kuna vuguvugu kubwa sana ndani ya chama tawala, lakini hata pia katika vyama vya upinzani, vuguvugu la 2025, vuguvugu la 2025, ambapo tunajua ndipo uchaguzi mkuu utafanyika. Ni mwaka mmoja tu Mama Samia Suluhu Hassan amekaa katika kiti kama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili. So ni mwaka mmoja tu ambao amesalia miaka mitatu ambayo yeye ataitumia katika kuwathibitishia wananchi na kuwaelezea kwamba hakukaa pale kwa bahati mbaya na wala si mtu dhaifu kama watu walivyomchukulia. Na hiyo imeshaanza kudhihirika hivi karibuni, maana moja kati ya vitu vikubwa alivyovifanya ambavyo wengine pia hawakutarajia kama vingefanyika ni mkutano kati yake yeye na Tundu Antipas Lissu ambaye tunafahamu naye ni moja kati ya viongozi wakubwa kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akiwa kama katibu, makamu mwenyekiti na kama pia aliyekuwa mmoja kati ya wagombea ambao walisimamishwa kuwania ama kunyang'anyia katika kile kinyang'anyiro cha 2020 katika kugombea uraisi. So moja kati ya vitu ambavyo aliweka wazi kuzungumza kwamba alizungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiomba kurejea nyumbani, lakini pia akiomba kuhakikishiwa usalama ili aweze kuwa salama yeye na familia yake kwa maisha, kwa sababu anasema akitamka Mheshimiwa Rais kidogo kutakuwa na uzito zaidi wa yeye kurejea nyumbani, kwa sababu atakuwa na uhakika zaidi na usalama. Moja kati ya kitu ambacho kinamfanya yeye aishi ughaibuni uhamishoni mpaka sasa ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anadai kwamba imani bado haijakaa vema zaidi kwa upande wake yeye na taifa lake, lakini kama Mheshimiwa Rais atamhakikishia basi atarejea nyumbani. Lakini pia ilikuwa ni kwenda kinyume na watu wengi sana ambao wanahisi serikali inachukia upinzani, kwa sababu kukutana na Tundu Lissu kuliziba midomo ya watu wengi sana, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe Tundu Lissu alizungumza wazi kabisa kwamba Tanzania inaelekea katika mwanga mkubwa sana kisiasa, na hili alirejea mara baada pia kuachiwa Freeman Mbowe. Ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, tayari Freeman Mbowe ameshatamka rasmi msamaha kwa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine yeye anaamini kwamba wanaweza kawa nahisi walimkosea, lakini vivyo hivyo ametangaza msamaha kwa wanachama wake wote. Amewaomba wanachama wenzie wote wa Chadema kutoa msamaha huo kwa sababu yeye mtendewa tayari amesamehe na kuachilia. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV juu ya swala hili, mwenendo wa kisiasa nchini Tanzania? Acha comment yako hapo. Lakini furaha kubwa ni kwamba amani inarejea katika nchi na inarejewa na mwanamke ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki.